Leo tuko katika kijiji cha Buyuni, hapa ni nyumbani pia. Wazee wangu wengine wako hapa. Tumekuja kutembelea madrasa yetu ambayo tulijitahidi kama wanakijiji kuchangishana vitu vingi sana, matofali na vitu vingine, na wenzetu wa Firdausi wakaamua kutumalizia kabisa madrasa yetu. Kama mnavyoona nadhifu, inavutia, alhamdulillah. Nikiwa kama miongoni mwa walezi ndani ya jamii yangu, tahakikisha kwamba madrasa hii italipa na zile juhudi ambazo watu wameziweka hapa, nguvu zao pamoja na za kwetu, kwa sababu vitendea kazi vingi hapa tulitoa sisi matofali yote, lakini wao wamekuja kutumalizia, na wazee wetu wameshiriki sana katika kujenga madrasa hii. Lakini pia leo tumekuja mahsusi kwa ajili ya ugawaji wa kanzu kwa vijana wetu waonekane wako nadhifu, pamoja na kofia na mashafu, ili wapate kukihifadhi kitabu kitakatifu cha Qur'ani katika mioyo yao, makusudi mazima ya kuweza kujenga jamii iliyo bora yenye kumtambua Mwenyezi Mungu, na hatimaye kesho yaumul qiyama tuende tukiulizwa na sisi tulitumia vipi nafasi zetu katika kuwalea watoto wetu, na tuwe na la kujibu inshallah. Kwa hiyo hapa ni Buyuni, na baada ya kutoka Magogoni, Gando Magogoni jana tumehamia hapa, na inshallah kituo kinachofuata itakuwa ni Minyenyeni, lakini tukitoka Minyenyeni tutaelekea Ukunji, tukitoka Ukunji tutaelekea Chozi, mpaka kuhakikisha madrasa zote tumezimaliza. Lakini sisahaulike kwamba mwanzo tulianzia Kwale Gongo katika madrasa mbili, na leo hizi madrasa mbili za Buyuni pamoja na Raha tumezifikia, ingawa kwa uchache wake. Kwa wale ambao hawajafikia, inshallah katibu Mshani atakuja kuweza kumalizia pale palipobakia.